Na mabwana, karibuni sana kwenye uzinduzi wetu wa Bingwa Show Season 2. Na kuanzia hapa nafikiri amezungumza mengi mwenzangu, project manager, ni vitu vizuri sana. Sasa mimi kidogo muongeaji sana, napenda sana nikiona hizi mic nachanganyikiwa, napenda sana kuzungumza. Kwa hiyo leo nitajitahidi sana kuongea kidogo na niongee kile ambacho nimepaswa kukisema siku ya leo. Kwanza kabisa nawakumbusha kidogo na hapa ka historia kidogo ka TV3. Inawezekana mkawa mjui, ni TV ambayo haijafikisha miaka miwili tangu imeanzishwa, ina mwaka mmoja around mpaka na miezi 7 hivi. Kwa hiyo haijafikisha mwaka mmoja toka imeanzishwa mpaka sasa hivi, lakini bara lake mtaani nafikiri mnaliona, si ndio? Bara lake mtaani ni kubwa sana. Ukiachilia kile ambacho tumekuwa tukikifanya, ni TV kwanza ya michezo na lifestyle cha kwanza, lakini ukiachilia mbali kile ambacho tulikuwa tukikifanya kwenye masuala mazima ya sports, tumefanya vitu vingi sana. Tumeonyesha ligi ya championship, ile ligi ya daraja ya kwanza inaitwa kwa Tanzania bara. Tumeonyesha michuano ya CAF Confederation, tumeonyesha michuano ya Champions, kwa maana Champions League kwa upande wa kimataifa, lakini tumeonyesha mechi nyingi sana za kirafiki za kimataifa, Taifa Stars na mataifa mengine, AFCON na vitu vingine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine utaona namna gani ambavyo tumejikita zaidi kwenda kutoa huduma kwa watu, lakini vile vile masuala ya kimichezo na masuala ya lifestyle. Hii show ambayo tumekuja kuifanya sasa hivi kwa mara ya pili ni lifestyle show ambayo inaonyesha maisha halisi ya vijana wakiwa nyumbani au wakiwa ndani, wakiwa pamoja, nini ambacho vijana wanakifanya, kama ambavyo mwenzangu ametangulia kuzungumza. Vijana wakiwa pamoja, nini ambacho wanakifanya. Na labda nizungumze tu kitu kingine zaidi ambacho mwenzangu amekizungumzia na mimi nikikazie. Si tu issue ya kwenda kupata ubingwa, upate zawadi na kuondoka. Bingwa ni darasa. Bingwa ni sehemu ya kujifunza. Bingwa ni sehemu ya kupata maarifa. Sijui kama mnaelewa vizuri vijana wenzangu. Ambacho kinapatikana Bingwa. Photogenic nafikiri atazungumza baadaye faida aliyoipata baada ya kutoka Bingwa. Yaani haijalishi wewe unakuwa mshindi au sio mshindi, unaenda kufaidika na baadhi ya mambo. Mimi nitazungumza machache tu, wenzangu watazungumza mengine. Limezungumzwa swala zima la fursa kwamba ukishatoka unaweza kujitegemea, hata kama kujitegemea kidogo basi unaweza kujitegemea zaidi na zaidi. Ndicho ambacho tunategemea ukiingia kwenye Bingwa utaenda kukipata. Lakini tunafahamu taifa la Tanzania uti wake wa mgongo ni nini jamani? Ni nini? Ni kilimo. Si mnaelewa vizuri eh? Uti wa mgongo wa taifa la Tanzania kiuchumi ni kilimo. Lakini tunawategemea vijana kwenye masuala hayo ya nini? Ya kilimo. Tumeshuhudia vijana wengi saizi wanatoboa kimaisha kwa sababu ya kilimo. Ni sehemu pekee ambayo inapatikana fursa kwenye Bingwa kuwaleta wataalamu ambao watakuja kufundisha vijana kuhusiana na masuala hayo ya kilimo. Ni kwa namna gani unaweza ukafanikiwa kwa sababu ya hivyo vitu vya kilimo. Lakini vile vile utapata fursa ya kutoka nje ya nyumba ya Bingwa kwenda hata field, kwenda kuangalia kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Sawa, tumejifunza nadharia ndani, tunatakiwa tutoke sasa tukajifunze kwa vitendo. Wapi tunajifunza kwa vitendo? Ni nje huko field, tutaenda huko field wanafanyaje. Lakini vile vile kuna masuala ya biashara, si ndio? Kuna watu wanafanya biashara. Sasa hizi kuna kitu kinaitwa digital marketing. Watu wanafanya sana na wanapata fedha. Lakini inawezekana kuja na mwenzangu uko hapa, wewe peke yako tu ni fursa, lakini huelewi ni namna gani ya kufanya ili uweze kutoboa kwenye hivyo vitu, uweze kuyashinda maisha, uweze kuongeza kipato kwa sababu ya digital marketing. Sio, umeelewa vizuri? Wataitwa wataalamu ambao watakuja kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho ninyi mnakihitaji au mnataka kuwa. Kwa hiyo sio sehemu tu ya kwenda kukaa na kurelax au kukaa okay, nasubiri niwe mshindi, nichukue gari, nichukue fedha taslim, maisha yaendelee. Kuna vitu ambavyo utavipata. Kwa hiyo kijana yeyote ambaye uko hapa unafikiria au unapambana ili uende kwenye Kwenye kuwa mmoja wa watu 20 ambao mtaingia kwenye nyumba ya bingwa, hakikisha kabisa kwamba